Utakuwa na dhambi yoyote pale ambapo utasema hii ni Young Africans ya asali na maziwa. Hautakuwa na kosa lolote kisheria ukisema Young Africans imeshinda kwa madoido, kwa swaga, kwa pira safi kabisa linalovutia nje, lakini ndani Young Africans ni moto wa kuotea mbali. Tunaye mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael, mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania kutamatika, wananchi wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Kumbuka JKT leo wamekutana na dozi nzito, wananchi wao wanakwambia wana revenge kisasi ambacho walimtendea mchezaji wao wa Young Africans Pacome Zouzoua kwa kumuumiza, lakini hiyo sio, hiyo ni football. Hans Rafael anasema ni kama Mang'umba Ngiti amekuja ku unlock uwezo wa Chadrack Boka. Jamaa yuko kwenye fomu ya maisha yake sasa hivi, ana energy ya kufa mtu, muda wote yuko juu kwenye zone ya wapinzani ili kupiga crosses na kushambulia back post. Mechi tatu, goli mbili. Kama Chadrack Boka atakuwa huru na majeraha, basi kwa mara ya kwanza Young Africans watafaidika na uwezo wake na uwepo wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia akagusia performance bora kutoka kwa Albert Kangwanda. Chadrack Boka mpaka hivi sasa, no doubt hakuna mlinzi ambaye anacheza nafasi yake fullback left ambaye ameperform kumzidi Chadrack Boka. Lakini pia haishangazi kuona mwalimu anaanza na Chadrack Boka mbele ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Albert Kangwanda hakucheza Ulaya kwa bahati mbaya. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye ni material ya Ulaya, amecheza barani Ulaya, hakuwa MVP wa Zambia kwa bahati mbaya. Ni mali safi ya wananchi, pure quality player. Asisti mbili na bao moja. Mwanaume kutoka Zambia ameiteketeza JKT kwa miguu yake miwili. Siamini kwenye ligi yetu kama kuna beki anatamani kukutana na Albert Kangwanda. Jamaa yuko quick, direct na miguu yake ina usahihi mkubwa sana. Anazungumza hivyo Hans Rafael. Anajua muda wa kukimbia, muda wa kupunguza kasi ili kulink up na wenzake na muda wa kufika kwenye box la wapinzani ili kufanya vitu vitokee. Ni ngumu mno kumzuia mchezaji wa aina hii. Remember the name Albert Kangwanda. Wakati huo guu la kushoto lingine Stephane Aziz Ki yupo nje. Kila siku wapinzani wa Young Africans wanasema GSM anaharibu ligi kuu, GSM anaharibu ligi yetu. Ukweli ndio GSM anaharibu ligi kuu kwa sababu anatumia pesa nyingi kusajili wachezaji wakubwa na wazuri ili kumpa hiki ambacho kinaonekana hivi sasa. Ni kama Young Africans wanaionea na wanazionea timu nyingi kama anacheza na wadogo wake vile kwenye uwanja. Lakini furaha kubwa ni kwamba kama unahitaji kuwa bingwa, basi unahitaji kukusanya alama nyingi zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Timu yoyote ambayo itakuwa bingwa ni lazima itakuwa na alama nyingi kuliko kikosi cha Young Africans kwa sababu swaga wanazo, mpira wanao. Akizungumza hivyo Hans Rafael, na mimi nikiweka nukta, nini ambacho nakiona kwa Hans Rafael kuhusiana na uchambuzi wake mara baada ya Young Africans kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Peter Shalulile kwa mara nyingine tena akifunga bao gumu, akifunga akiwa chini ya ulinzi mkali. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pamoja na licha kufanyiwa marking na wachezaji wawili mpaka watatu saa zote kiwanjani, dakika zote uwanjani, bado anaonesha ni mchezaji ambaye uwepo wake ni muhimu kwenye kikosi, anaofanya wapinzani kurejea nyuma zaidi na kutoruhusu mabeki wao kupanda, kwa sababu ukishakuwa na wachezaji wawili watatu ambao wanafanya marking kwa mchezaji mmoja, maana tayari umeruhusu timu pinzani kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wako huru zaidi kwenye kukushambulia na kufanya vile ambavyo wao wanataka. Mimi nikwambie ya kwamba hii Young Africans atakayejitokeza kuweza kumfunga ndiye atakayekuwa na alama nyingi zaidi na atafanikiwa kuwa bingwa. Mangoma Ngiti amekuja kufungua uwezo wa wachezaji wengi akiwemo Chadrack Boka. Mtu muda wote yuko juu kwenye zone ya wapinzani ili kupiga crosses na kushambulia back post. Mechi tatu, goli mbili. Kama Chadrack Boka atakuwa huru na majeraha, basi kwa mara ya kwanza Young Africans watafaidika na uwezo wake na uwepo wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia akagusia performance bora kutoka kwa Albert Kangwanda. Chadrack Boka mpaka hivi sasa, no doubt hakuna mlinzi ambaye anacheza nafasi yake fullback left ambaye ameperform kumzidi Chadrack Boka. Lakini pia haishangazi kuona mwalimu anaanza na Chadrack Boka mbele ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Albert Kangwanda hakucheza Ulaya kwa bahati mbaya. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye ni material ya Ulaya, amecheza barani Ulaya, hakuwa MVP wa Zambia kwa bahati mbaya. Ni mali safi ya wananchi, pure quality player.
Asisti mbili na bao moja, mwanaume kutoka Zambia ameiteketeza JKT kwa miguu yake miwili. Siamini kwenye ligi yetu kama kuna beki anatamani kukutana na Albert Kangwanda. Jamaa yuko quick, direct na miguu yake ina usahihi mkubwa sana. Anazungumza hivyo Hans Rafael. Anajua muda wa kukimbia, muda wa kupunguza kasi ili kulink up na wenzake na muda wa kufika kwenye box la wapinzani ili kufanya vitu vitokee. Ni ngumu mno kumzuia mchezaji wa aina hii. Remember the name Albert Kangwanda. Wakati huo guu la kushoto lingine Stephane Aziz Ki yupo nje. Kila siku wapinzani wa Young Africans wanasema GSM anaharibu ligi kuu, GSM anaharibu ligi yetu. Ukweli ndiyo GSM anaharibu ligi kuu kwa sababu anatumia pesa nyingi kusajili wachezaji wakubwa na wazuri ili kumpa hiki ambacho kinaonekana hivi sasa. Ni kama Young Africans wanaionea na wanazionea timu nyingi kama anacheza na wadogo wake vile kwenye uwanja. Lakini furaha kubwa ni kwamba kama unahitaji kuwa bingwa basi unahitaji kukusanya alama nyingi zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Timu yoyote ambayo itakuwa bingwa ni lazima itakuwa na alama nyingi kuliko kikosi cha Young Africans kwa sababu swaga wanazo, mpira wanao. Akizungumza hivyo Hans Rafael, na mimi nikiweka nukta, nini ambacho nakiona kwa Hans Rafael kuhusiana na uchambuzi wake mara baada ya Young Africans kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Peter Shalulile kwa mara nyingine tena akifunga bao gumu, akifunga akiwa chini ya ulinzi mkali. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pamoja na licha kufanyiwa marking na wachezaji wawili mpaka watatu saa zote kiwanjani, dakika zote uwanjani, bado anaonesha ni mchezaji ambaye uwepo wake ni muhimu kwenye kikosi. Anaofanya wapinzani kurejea nyuma zaidi na kutoruhusu mabeki wao kupanda, kwa sababu ukishakuwa na wachezaji wawili watatu ambao wanafanya marking kwa mchezaji mmoja, maana tayari umeruhusu timu pinzani kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wako huru zaidi kwenye kukushambulia na kufanya vile ambavyo wao wanataka. Mimi nikwambie ya kwamba hii Young Africans atakayejitokeza kuweza kumfunga ndiye atakayekuwa na alama nyingi zaidi na atafanikiwa kuwa bingwa. Manqoba Ng'iti amekuja kufungua uwezo wa wachezaji wengi akiwemo Chadrack Boka.